Than the greatest. Prayer connects you with the one that is wiser than the wisest. Prayer connects you with the one that is stronger than the strongest. Prayer connects you with your maker. Prayer connects you with your source. Prayer connects you with your manufacturer. Oh, my Father, my God. Prayer connects you with one who knew you before any man anywhere knew you. It is my prayer today in the name of Jesus. Join us in prayer. Keep on praying, my brother. I read the Amplified Bible. Matthew chapter 7, verse 7. The Bible says in Amplified Bible, it does not just say pray. Ask and it will be given unto you. Seek and you'll find. Knock and the door will be open. Amplified Bible says, keep on asking and it will be given unto you. Keep on seeking and you shall find. Keep on knocking and the door shall be open unto you. Not just once, but keep on. I am encouraging somebody today. Na niambia askofu, tuliomba Januari, tukaomba Februari. I'm here to tell you, keep on, keep on praying, brother. Keep on praying, my sister. If there is anything you should never give up on, it is the grace of prayer. And I pray for you today. May you receive this grace of prayer. Shetani amejua ya kwamba siri ni kukosa, ili watu wakose nguvu ni wakose maombi. You can never be a praying believer and you remain a weak believer. Let me put it this way. You can never be a praying believer and you continue being undefeated believer. Everyone who knows how to connect to God in prayer will be strong in the Lord, will know their God. There is a difference between knowing about God and knowing God. There are so many people who know about God, but there are few who know God. The only place to know somebody is the place of secrecy. It is the place of intimacy. It is the place, a secret place. And the Bible saying that he who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Most High. You want to know God? Find a secret place with God. Find a personal time with God. Find a time to spend with God. What do you do? I asked the people on Sunday, what is your priority in this life, believer? Why are we walking up in the church? Mahali tumeombea watu miaka 10, bado wanatafuta maombi. After 15 years, bado wanatafuta mtu ambaye atawashikilia na maombi. Why? Why are we not growing? Why are we not changing? I thought in Jesus stayed with the disciples for 3.5 years. It was enough for them to be world changers. My brother, my sister, I'm praying for you. May you seek to know God. May you seek to draw nearer to God. May you seek to know God in the secret place of prayer. There is no ministry that will succeed without the prayer. Listen to me. Unaweza kuwa mwimbaji without the secret place, without walking with God in prayer. Uimbaji wako unakuwa entertainment. And we have so many people who could be serving God, but they have turned out to be entertainers. Yani dada, ndugu yangu, ambao ungelikuwa unatumika, umegeuka kuwa entertainer. Just like Samson, the Bible said he was born a Nazarite. Kulikuwa na wamama wengi walikuwa na mimba siku ya Samson, lakini hawakupewa masharti kama mamake Samson. Why? Samson had a destiny. God wanted to walk with Samson until Samson left the way. And from the day he was deceived by Delilah, from the day he agreed to fall into the trap of Delilah, him who was a deliverer turned out to be an entertainer. My Father, my God. Him who was born a deliverer, he turned out to be an entertainer of the Philistines. Naomba Mungu atusaidie kwa jina la Yesu.
Ya kwamba tutimize makusudi ya Mungu katika maisha yetu. I pray in the name of Jesus ya kwamba ndugu dada yangu utimize makusudi ya Mungu juu ya maisha yako. The grace of God that teaches us to say no to every ungodliness, let that grace be upon you. The grace of God that teaches us to say no to every ungodliness, let that grace be upon us, ya kwamba tunaweza kusimamia Mungu jangwani. Oh my God. First Peter chapter 1, we read the scripture on Sunday. Peter anaandikia the people who are scattered. In fact, he says to those that are scattered, kwa wale ambao wamekimbizwa, wako katika mataifa, wamekuwa refugees, they have become rejects, wamekataliwa, wanakimbizwa usiku na mchana. Anawaambia mahali mulipo, neema ya Mungu imultiply. Kawaambia, may the grace of God multiply where you are. My brother, you could be in the wilderness, but if the grace of God is there, it is enough for you. You could be walking through tough times, but if the grace of God is there, it is enough for you. Keep on holding to the grace of God. Keep on seeking to hold unto the grace of God, because by the grace of God, we are who we are. My Father, I pray today that my listeners will be energized to walk with you. This is my prayer today, ya kwamba mtu ambaye hana rafiki wa karibu apate rafiki aitwaye Yesu. Is a friend that sticks closer than a brother. I welcome you to the world of prayer. I welcome you to the world of seeking the Lord. I welcome you to the world of putting God as your first priority. That if God is not happy with me, I hold no one anything to be happy with me. That you can be saying, if God is not happy with me, I don't have to please any other person. What I need is to seek that I walk right within God. That what I want is to walk right within God. You cannot be a praying Christian and you remain a sinning Christian. Hear me, my brother, my sister. Kuna mambo ambayo if you want to squeeze sin out of your life, get in the place of prayer. I say if you want to squeeze sin out of your life, get yourself in the place of prayer. Kaa katika mahali pa maombi. You cannot walk in sin and yet you are walking in prayer. On the other side, you cannot walk in prayer and yet sin is over your life. It is impossible. It is one getting in and the other one coming out. Why do we have sin in the church? Why do we have sin on the altar? Kwa nini tuna watu wanamtumikia Mungu and on Tuesday they are sinning, they are in all kind of wickedness and evil? Ni kwa sababu kama kuna kitu watu walikataa, it is to build their relationship with God, it is to come close to God, kwa sababu hata katika maisha ya kawaida unafanya bidii ili kwamba usikosee rafiki yako. Unafanya bidii, you want to know what is he saying? What is my friend thinking about me? The only thing to know how what God is saying is in the place of prayer. Romans chapter 12 verse number 2, that is where we are on Sunday and today. Do not be conformed to the pattern of this world, but be transformed. Do not conform. Do not conform to the patterns of this world. Kuna mipangilio ya dunia. That is why our theme of prayer and fasting in this month of May as we close the month is breaking demonic patterns. Do not be conformed to the patterns of the world. Do not be conformed to the patterns of the devil. Hear me, my brother, my sister. Kuna pattern ambazo shetani amechorea watu until people have come to a point of believing this is the way it should be. Oh my God. Do not conform to the patterns of this world, but be transformed with the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, is good, pleasing, and the perfect will. What am I saying this afternoon? Kuna pattern ambazo shetani amechorea watu kiasi kwamba watu wamefika kuamini this is the way I should be living.
Amekuchorea pattern ya failure until you have become to conform with it. You have begun to get used to trouble. You have begun to get used to problems. You have begun to get used to sickness, mpaka umeanza kuita ugonjwa wangu. Why? It is a pattern that the devil has drawn, ya kwamba kila mwaka lazima ulazwe hospitali ili kwamba fedha zote ulizotafuta mwaka mzima zinaisha na wiki moja on medical bill. It is a pattern that the devil has drawn for you, ya kwamba every time wewe kazi yako ni ya kuanza biashara. Yani nimeanza hii, pastor, mwaka wa 2020 nilianza hii, ikaisha na corona. 2021 nikaanza hii, waizi wakakuja wakaiba. 2022 nikaanza hii, mama yangu akagonjeka, pesa yote nikapeleka kule. 2023 ni yani, you are ever on a pattern of beginning. You are ever a starter. You are never ending anything. Hakuna kitu ambacho unafanya kikamilike. You are ever starting things. You are ever starting things. Hii ni roho ambayo shetani anaweza kuchorea hata watumishi. Oh my God, that is why we need to be very close to God. Ya kwamba nimeanza kanisa leo, baada ya miaka 2 imeisha, nimeanza ingine, baada ya miaka 3 landlord amebomoa, nimeanza ingine, baada ya miaka 2 korona imekuja imefungwa, baada ya miaka 2 yani it is a pattern. There is nothing that you eat the fruit of it. Every time you invest everything. Maana hata kuanza huduma ni gharama kubwa sana. Unaanza kila kitu. Your life is ever on a pattern of beginning. You are ever on a pattern of starting. You are ever on a certain pattern shetani alikuweka. That is what we are breaking this week. And I welcome you on board. Unaweza kuwa mbali, lakini ungana nami wiki hii in the mighty name of Jesus. Nimesema kanisani this Sunday, what I will be doing is to finish, to agree with you that every demonic pattern in your life, my God and my Father, that demonic pattern in your life, that negative pattern in your life, it must be broken in the mighty name of Jesus. Nilisoma jioni. We are meeting every evening at 5:30 in the church, and I welcome you from where you are. I want to tell you, and I keep on telling those who come to church, my brother, my sister, there are battles that are your personal battles that you must fight. Unaweza kuzunguka, unaweza kusafiri, but there are battles that you must fight. Jacob in Genesis 31, that is what we began last evening. Jacob, maandiko inasema alipofika kwa Laban, imagine the first years were so good kiasi kwamba ni Laban mwenyewe aliambia Jacob, hauna haja ya kunitumikia bure, mention your salary. Imagine the first days, the first times, ni Laban mwenyewe anaambia Jacob, mention your salary, I have no problem, nimeona kazi yako ni nzuri, mention your salary. And the Bible saying Jacob akasema, this is what I want you to pay me with. I will work for 7 years, give me your daughter. And as you reach chapter number 31, you come to realize ya kwamba Jacob anasema, anaambia Leah and Rachel, your father has changed, not me. Ya kwanza ni mimi niliweka, but from there your father has changed my salary 10 times. 10 times. Yani he took over what I was supposed to be putting now. Alichukua, and for 10 times he has been changing my salary negatively. It is a pattern he has drawn in my life, ya kwamba baada ya wakati fulani he changes my salary, baada ya wakati fulani he drops my salary. In fact, you read that chapter na unaona Mungu anasema it is me who has been within Jacob. Otherwise kuna watu ambao unanisikia leo, pattern ambazo shetani amekucholea, kama sio Mungu amekuwa na wewe, oh my God, watu wangelikuwa wamekusahau, watu wangelikuwa wamesahau kama ulikuwa Fanya chochote kwa dunia hii. Kuna pattern fulani shetani amechora katika maisha yako, ili kwamba kutoka ngazi moja uende ukishuka ingine, na wengine wetu wamefika mahali ya kuzoea na kukubali. We are believers in church. No matter how much we preach to them, wamefika mahali ya kukubali. Pastor, this is my life. Pastor, this is the way I was born. Pastor, this is my life. Yani mtu hata kama kanisani atasema amen, akifika kule nje anaingia tena kwa system ya shetani. I pray for you in the name of Jesus. May God deliver you. May you receive strength in prayer. Kuna mambo Yesu alisema haitawahi kuwezekana isipokuwa it is by prayer and fasting. I want to pray for somebody today. May you take your prayer to a new dimension. May you take your prayer to a new level. Ondoka katika maombi ya kuombea hapa katika at the seashore. If you want a big fish, big fish do not stay at the shores. Yesu alimwambia Peter, "Cast your net into the deep." The big fish are not caught on the shore. The big fish are caught in the deep. Kuna Wakristo naombea siku ya leo, get out of the shore and get into the deep place of prayer. It is deep that calls unto the deep. I pray for somebody today. Stop being and resting on the shore. Stop resting on the shore. Na umejitia moyo ukasema hata hapa ni sawa, hata nikiwa hapa ni sawa. Yaani ulikuwa na biashara shetani amefunga, na umerudi mahali ukaajiriwa, kaanza kusema hata hapa ni sawa. Sasa umeambiwa hata ile umeajiriwa nayo utafutwa, umeenda nyumbani, unasema hata hapa ni sawa. Pattern shetani alikucholea ya kukurudisha nyuma siku baada ya siku, and he makes you believe he has created a system, he has programmed your mind to believe that this is the way I'm supposed to be. I pray for you in the name of Jesus. May God deliver you, my brother. May you become a testimony. Mungu ageuze maisha yako ili kwamba wakuonao leo wakuone kesho, waone mtu aliyesaidiwa na Bwana. Renew your mind. Renew your mind, my brother. Renew your mind, my sister. Wokovu huu tulionao, huyu Mungu tunayemjua ni Mungu awezaye kuvunja patterns za shetani. Kuna yale ambayo dunia imepanga, kuna yale yamepangwa kwa familia, because this is the family that I was born in. And a pattern is there that Abraham marries and the wife is not giving birth. That his son Isaac marries and the wife is not giving birth. And the son of Isaac, Jacob, marries and the wife is not giving birth. What a pattern is this? What a system is this? I pray today in the name of Jesus. Hautaishi Yakobo ukibadilishiwa mishahara to the negative. Shetani hataishi amekuchorea pattern ya kwamba yeye ndiye anaamua vile utaishi, ya kwamba kwetu hakuna mtu aliyefanikiwa, na bado shetani amekuweka kwa hiyo pattern ya kwamba kwa hii jamii ambaye hakuna mtu aliyefanikiwa, hata we mtu wa Mungu uliyeokoka, shetani amekuchukua, amekualign in the same pattern. Mungu alikuja akamwambia Jacob, "Get out of here and go back to your father." I pray for somebody today. Get out of there and go back to your father. Go to your father, the King of Kings and the Lord of Lords. Go back to your father. Ha, go back to your father. Yani umeona yale yamefanyika kwa boma na wewe umeanza kukubaliana nayo, umeanza kuishi kama wao. Go back to your father. Wakati uliamini Injili, uliamini Mungu atanitoa katika haya maisha ya familia yetu, na kweli ukaanza kukanyanga hatua. But after a few years, after a few years, haujawahi kuona watu ambao wakiwa town wanaishi maisha ya juu sana, lakini ukiwakuta mashambani wanatembea bila viatu. System, pattern. Hata kile mtu mwingine utakuta ako navyo, mtu ako na maisha mazuri, mtu ako na pesa, lakini hawezi kula vizuri, hawezi kukaa vizuri, hawezi kuvaa vizuri, kwa sababu ya pattern ya umaskini ambayo aliingizwa kupitia kwa system ya familia. What am I saying here today? However much you want to do, it is only by the grace of God, it is only by the power of God that you get out of the patterns of the devil.
This is my prayer for you. I encourage you today. Jabez in First Chronicles 4:9 aliingia katika pattern ya shetani. The Bible says he was born a great man, lakini kwa sababu ya jina, we will be perusing this week tukiangalia what forms a pattern in my life, what causes these patterns in our families. This is what we are dealing with this week. We are not dealing with them on study. We are not just reading. We are reading and dealing with them in prayer and fasting. We are not just believing. We are not just reading a story. We are reading it from the Bible and then exercising it in the place of prayer. We have done this in the past months and we are continuing because I know if there is a power you can never doubt, it is the power of prayer and the power of fasting. I encourage you today. It may look an outdated culture. Oh yes, kwa watu wengi sana leo kufunga na kuomba, it is an outdated culture. Hii ni mambo ya kitambo, hii ni mambo ya zamani. Ndio sababu dhambi imejaa mpaka kwa madhabahu. Ndio sababu leo maovu yamejaa mpaka kwa madhabahu. Ndio sababu leo haurekebiki kwa sababu ya kushiba sana. Kuna wakati ambao watu walikuwa wanasimamishwa kanisani na wanaambiwa kutoka leo, kwa sababu ya kile umefanya, stay out for 6 months, usikanyange kwa madhabahu, na mtu anakaa pale anangojea discipline, anangoja kuwa restored. Leo kemea mtu aliyeshiba, leo kemea mtu aliye na kitu kwa mfuko, leo kemea dada anayeona ya kwamba hiyo kanisa imesimama kwa sababu yake. Leo kemea mtu ambaye anajiona ya kwamba hiyo huduma pasta imesimama, utamkuta the following Sunday singing in another church. I tell people, na unisikie mpendwa msikilizaji wangu, transferring sin does not remove sin. Hear me, transferring sin does not wash away sin. Everything that you do will be held to account. Hata ubadilishe makanisa 25, whatever you did, if it is unrepentant, it is still written in black and white in the books of God. Kuna mtu naombea siku ya leo, may you deliver yourself from the systems and the patterns of the devil. Jabez, maandiko inasema alizaliwa akaingizwa katika system ya uchungu, akaingizwa katika pattern ya uchungu, kwa sababu mama yake alimuita Jabez kwa sababu amemzaa katika uchungu. Na maandiko inasema Jabez aliyezaliwa akiwa mtu mkubwa aliishi maisha ya uchungu, aliishi katika pattern ya uchungu. Yaani kila wakati kwa maisha ya Jabez kulikuwa na kitu cha kuumiza roho yake. Leo akiambia ulizaliwa vibaya, hiyo inaisha. Kesho anaingia na kutana na mtu mwingine. Sijui kama ndugu yangu umeishi maisha ambayo yani kila mtu anakaa kama anakuonea. Unatoka ofisi moja unaingia ingine, unakuta the same same things zilikuwa zinafanyika ukiwa kule, ndio zinakufuata hapa, mpaka unaanza kuchunguza, kwani kuna watu wananijua huku na mahali nilitokea? Ni pattern, ni system, umeingizwa mahali, yani unakaa hivi unasema hata hii kampuni nitahama, unaenda ingine, kile kilikukula kule kinakufuata hapa. Yaani unakuta vile uliwekelewa mambo kule ukafutwa, hata saa hii umeandikiwa termination letter. I want to tell you, there is nothing else that will deliver you. There is nothing else that will save you. It is to come close to God in a prayer. It is to build your relationship with God in a prayer. Mpendwa, nataka nikuambie siku ya leo, maisha inapoingizwa kwa pattern, utakuta mambo inajirudia the same. Yaani unaweza kufanya huduma mji mmoja, kilichokufanya uhame ule mji kinakufanya uhame hata mji wa pili, kwa sababu kuna pattern ambaye imechorwa katika maisha yako. This is the far you can rise.
This is the far you can go. This is the far you can do. This is the amount of money you can have. Zikifika hapo lazima zitafutiwe walaji na ziishe. Yani, this is the only thing you can do. This is the far you can go in business. Kuna kapattern fulani kanajirudia rudia katika maisha yako kwa sababu kako na mahali pa kushikilia. We will be getting deeper in these things. Maandiko inasema Jabez alipo realize this is a pattern. Jabez alifika mahali akasema, "Hapana, hii mambo si ya kawaida. Kuna kitu kinajirudia katika maisha yangu. Uchungu unajirudia katika maisha yangu." Mpendwa, wiki hii nakaa kwa hii kiti ya ujuzi nikikuuliza, ni nini hii inajirudia katika maisha yako? Ni nini hii inakaa kama imeenda alafu inarudi tena? Ni nini inakaa kama imeondoka, lakini baadaye unakuta imetokea tena? What is this? Even we servants of God, we have patterns shetani anaweza chora kwa kanisa ya kwamba kanisa inakuwa ikifika watu 100, yani lazima shetani atokee ikiwa mwanadamu, lazima tu pepo fulani itokee na ile namba irudi tena kwa 50. Tunaanza tena. A pattern, a system. We are breaking these patterns in the name of Jesus Christ, Son of the living God. Mpendwa, ni nini hii? This is what God has sent me to ask you, ili tuchunguze na tudeal na hizi system za shetani this week, in the mighty name of Jesus Christ. Ni nini hii inakaa ikijirundia rundia? Kwani utaishi kuapply kazi miaka ngapi? Ya kwamba every place, leo kila mahali kuna application yako, hakuna mahali unaenda utulie. Shetani anaweza kukuweka katika pattern ile ambayo Kaini aliingia kwa sababu ya dhambi, katika system ya kutowahi kutulia. Akaitwa vagabond. You will be roaming around. Kuna mtu leo, yani hata ukipita hapo umwambie, "Naweza kukuulizia kazi?" Anakuambia, "Hapo nilikuwa nafanya hapo." Hey, mnaenda unamwambia, kuna boss fulani ninajua, anaona kama nikiongea na yeye anaweza kukukubali, angaa uanze kibarua pale. "Ah, hata hapo, wachana na huyo, hata hapo nilikuwa hapo." Mnatembea, siku ingine anakuja, "Oh, hey, unajua mimi sina kazi, pastor." Unamwambia, "Wacha niongee na mtu fulani, naona kama anaweza." Wachana na huyo. Mwingine hakuambii sababu, lakini wengine ni kwa sababu wamezunguka huko kwote, yani wako na pattern ya kutotulia. Wako na pattern ya kutosubiri. Wako na pattern katika maisha, pattern ambayo haijui what is patience, pattern ambayo haijui kungojea ni nini, pattern ambayo haijui kusubiri ni nini. Ndio sababu unaweza kuwa leo, unaweza kuona mtu unamuuliza, "Hey, dada, Bwana akubariki sana kwa watoto ulionao," lakini fuatilia kwa watoto hao sita, utakuta ya kwamba hakuna mtoto wa baba mwingine na mwingine. It's a pattern. Yani mtu alichorewa. The longest life you can stay with a man is 2 years. Na pattern ikachorwa. Ndio sababu leo unakuta watoto wamefuata mtu mmoja, wamefuata mama, lakini hakuna katoto kanafanana na kengine. Ni kwa sababu tutoto hakuna kamoja na mwingine. Mama ni pattern, shida sio wewe, ni pattern ulichorewa ya kwamba hautawahi kukaa na mwanaume 3 years. Ikifika miaka 2 lazima uondoke. Pattern ya miscarriage inaweza chorwa kwa maisha ya mtu ya kwamba wewe hautawahi pata mtoto. Ndio sababu ikifika miezi 2 lazima there is a miscarriage. After 2 months lazima there is a miscarriage. It is a pattern. It is a pattern. It is a pattern ambayo shetani amechora that you shall never hold the fruit of your womb in your hand. I am praying for you. Get this week into prayer. Get this week into fasting. Join us as we pray. Join us as we fast. Let the devil know that you can get yourself out of that pattern. Unaweza kuwa Nyahururu, unaweza kuwa Rumuruti, but I come to tell you, the devil is not a respecter of persons. And I want to tell you, ignorance will never be a defense.
Kutojua. We are having believers today in the church who are living on assumption, who are living on assumption. Hata ukimwambia namna gani, anasema, "Ah, unajua, that is not my case." It is, we are people, pastors, we are people who always transfer messages. Wanasema, "Ya, ya, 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 ya. Kama dada fulani angekuwa amefungulia redio leo, oh my God, kama dada fulani," yani wewe hauoni issue yako. Ah, I wish my sister fulani could have listened to today's message. Hiyo ujumbe yake ilikuwa yake. How about you? How about your life? What is it that is keeping on repeating itself in your life? That every day you are suffering a spirit of rejection. Ukiingia mahali umekataliwa, within a 2 weeks umeanza kukataliwa tena. What is this pattern that has drawn itself in your life? I am believing God for you in the name of Jesus Christ. We are breaking every demonic pattern in the name of Jesus Christ, Son of the living God. My sister, it is possible. My brother, it is possible. Jabez alipogundua this is not normal. The devil like you to believe, my brother, it is normal for you to be opening a business and closing every day. The devil like you to believe ya kwamba kila wakati ukikaa na mtu, baada ya siku fulani, kuna wandugu wananisikia, kuna watoto wako hata hujui waliendanga wapi. Somebody just comes, hooks up with you, anapata mtoto wako, anahama. You even never know alienda wapi. Yani kuna watoto wako kadhaa, you cannot account for them. You can never know where are they. It is a pattern that the devil drew in your life, ya kwamba wewe uzao wako utatapakaa Kenya mzima. Wengine wako kule, wengine wako kusini na kaskazini, all over Sunday. Unapata moja anasema, ah, unasema sasa huyu tutakaa. My brother, unaingia kwa nyumba siku moja, unakuta nyumba ilifagiliwa, unaanza kununua kitanda tena, unaanza kununua sufuria tena, huyu sasa tutakaa. Unasikia kuna pick up ilikuwa kwako saa 7 mchana na kila kitu kilifagiliwa. It is a pattern that the devil has drawn in your life. Some of things will never come out except by prayer and fasting. Some of these things will never come out just by hearing the word and shouting amen. Some of these things will never come out just because you carry a note of 100 and 200. I believe in sacrifice, and I encourage people to give their sacrifice even on every month of prayer that we are praying. I encourage you. But what I am saying, it is not just about carrying 1,000 notes on the altar. It is about getting you the place of sacrifice in prayer. It is about breaking a system of Ahab, Elijah. Kama mvua itanyesha, there is a system of idol worship that must be broken in Israel. It is not just about lighting the fire, Elijah. It is about going on your knees and putting your hand between your knees and then calling upon the name of the Lord. Kuna mtu naombea siku ya leo, my brothers and sisters, where you are, please let there be a renewing of your mind. Nakuombea leo uanze kufikiria vyema, uanze kuangalia maisha yako na uulize, was this the will of God for me? Maana maandiko inasema when our minds are renewed, it is when we begin to realize what is the will of God for my life. Why are people lost? Ni kwa nini kuna watu wengi wangekuwa wakubwa but they have been reduced into nothing? Ni kwa sababu they do not know the will of God for their lives. Ha. Ni kwa nini tuna watu ambao wangelikuwa saa hii wanafanya kazi kubwa lakini hawafanyi chochote? They never realized the will of God for their lives. Ni kwa sababu gani? If for you to reach the will of God, there is a journey. I say there is a journey. Yule mtu ambaye anasomea kuwa pilot na yule mtu ambaye anajifundisha kuendesha baiskeli ni watu wawili tofauti.
I told people in the chat the other day, mimi wanajua kuendesha pikipiki. Mimi sikufunzwa na mtu kuendesha pikipiki. Nililetewa pikipiki kwa kampuni nilikuwa nafanya kazi, na nikaambia wale watu walikuwa wameileta kwa kampuni, "Bebeni hii pikipiki na hiyo gari, nipelekeni kwa uwanja fulani, muiache hapo, iacheni hapo tu kwa hiyo uwanja." By evening nilirudi kwa kampuni nikiwa nimeendesha ile pikipiki. Do you think ya kwamba naweza enda kwa airport niseme, "Niachieni hii ndege hapa, nitaifly, nitaipeleka mpaka Amsterdam by 12 in the midnight"? My brother, if you want to die, board that plane. You will die overnight. Why? The one that is coming in is unskilled, is untrained. Hii kazi ni tofauti na ile ulijifunza. Ile ya kujifunza ni tofauti na hii. My Father, my God. Oh, how I pray in the name of Jesus. Hakuna daktari atasema mimi nitajifunza. Ni shule miaka 7 na kwa sababu gani? The higher you want to go, the greater the price you have to pay. Unajua leo injili ya neema imekuwa diluted, which has produced very weak, very weak, very weak believers. The gospel of grace has been so diluted, ikaambiwa sasa you don't have to worry. Jesus did everything. Jesus did everything for you. You can sin today. Jesus did everything for you. Even the sins that you will sin tomorrow, Jesus forgave you already. The gospel of grace has been misinterpreted. But read your Bible very well. The Bible says, let us not take the grace of God for granted. Paul says, I am permitted to do everything, but I resist myself from doing these things because they are not profitable to me. Kuna watu waliotumia neema wakaishi maisha ya dhambi wakiwa kwa madhabahu. That is why the name of the Lord is being blasphemed. Watu wanaona vile unaimba, watu wanaona vile unafanya, wanashindwa, kwani huyu asaidiangwi na Mungu? Kumbe hata Mungu hayuko. Unajua, I told people another day, the problem, let me use that one, problem in quotes. Yani the problem with God ni kwamba Mungu akianza kwenda, hautajua alienda. Yes, utaachwa ukiimba na alienda. Utaachwa kwa ibada na alienda. Hata ile siku Yesu atakaporudi, akirudi kukiwa Jumamosi usiku, kuna makanisa itakuwa na praise and worship kwa madhabahu on Sunday. Kuna makanisa itakuwa na kwaya imeshona on Sunday, kwa sababu akiondoka hapigi ripoti. Hata atakapokuja, maandiko inasema hatutajua. Ndio sababu leo kuna watu walianza katika roho, na Paulo akauliza Wagalatia katika Galatians chapter 3 verse 1, ni nani aliyewaroga ya kwamba mlianza katika roho na sasa wale wanaambiwa wako katika mwili si watu hawako kanisani? Please hear this, the word of God. The book of Galatians haikuwa inaandikiwa watu ambao hawajaingia kanisani, haikuwa inaandikiwa watu ambao hawajamkiri Yesu. The book of Galatians was being written to the church of Galatia. Na hao ndio Paulo anaambia, mlianza katika roho, lakini sasa mmeenda katika mwili. Ni kusema nini? It is possible for you to begin in the spirit and still be in the flesh in the church. Acha nimalizia hapa. But know this, it is possible for you to be in the church and still be in the flesh. It is possible for you to be an elder, to be a deacon, to sing in the choir, even to be a preacher like me, and yet everything is in the flesh. Unatafuta Mungu unamkosa, kwa sababu Mungu hapatikani in the flesh. The Bible says, and now the Lord God is seeking a people that will worship him in spirit, not in the flesh, but in spirit. Today we want to dance all kinds of dances to entertain the flesh. We want to wear the way we want to wear because we want to look relevant according to the flesh. Ai, tunataka Kuishi ile maisha tutaishi because we want to look relevant. We want to look relevant to the world. Tunataka dunia ituelewe. Maandiko haikutuambia dunia ituelewe, ilituambia do not conform again to the will of the world. Tunataka kuishi kama dunia, ndio dunia ituelewe. Tuongee kama dunia, ndio dunia ituelewe. Tuvae, tuishi maisha kama ya dunia, ndio dunia ituelewe. My brother, tunauliza Mungu alienda wapi? Aliondoka wakati tulianza kuconform to the systems of the world. That is when he left. Father, in the name of Jesus, I pray for my listeners today that we shall desist and deliver ourselves by the grace of God from the patterns of this world. Mungu, ninaomba wale ambao wameingizwa katika patterns za shetani, by the close of this week, may those patterns be broken in the name of Jesus. Let those patterns be destroyed in the name of Jesus.